Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah waffaqa man sha'a limakarimi al-akhlaq وهداهم لما فيه فلاحهم يوم التلاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الخلاق، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أفضل البشر على الإطلاق، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Naam. Aya ya Surat Yasin tumesimama katika aya ya 68, lakini kama Mwenyezi Mungu anavyosema kuanzia aya 65, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo mbele ya haki siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema siku ya leo basi tunaviziba sisi vinywa vyao na iseme nasi mikono yao, watukalimuna aydihim watashhadu arjuluhum, na miguu yao itoe ushahidi. Yepi hayo kullu yote walikuwa wakiyafanya, bima kanu yaksibuna, walikuwa wakiyachuma. Halafu anasema walau nashau, yani kama tungelitaka, kama tungelipenda, basi walau nashau latamasna ala ayuni, tungelifutilia mbali, sio kuziba tukafanya vipofu tu, basi hata yale macho tungeliondoa, hata kama kwamba ule mgawiko wa kope mbili ukawa hakuna, kama kwamba pala pamezibwa wala hakukuwa na athari ya jicho kabla. Tams, kuondoa kabisa. Latamasna ala wujuhihim, latamasna ala ayunihim, tungelitaka tungeliyafutilia mbali macho yao. Fastabaqu sirat fa anna yubsirun, wakawa wanaiwania njia wanaitafuta, lakini wapi wangeliweza kuona, wasingeweza kuona. Akasema tena walau nashau, lau tungelitaka, lamasakhnahum ala makanatihim, kama tungelitaka basi tungeliwageuza pale pale. Masakhnahum, tukasema tungeliwaangamiza, tungeliwafanya wapotee wasijue njia. Tukasema kwamba tungeliwageuza kama mawe, tungeliwageuza qirada wal khanazir, manyani na nguruwe, manguruwe. Basi anasema tungelitaka tufanye wote, maana tofauti imekuja masakh hapa na masakhnahum ala makanatihim, ala makanatihim, na hali wawe pale pale walipokuwepo. Famastata'u mudhiyan wala yarji'un, wasingeweza la kwenda mbele wala kurudi nyuma. Tushaeleza yote haya na tukakamilisha kwa aya hii, waman nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Akitizama mtu akapima, waman nu'ammirhu, yule yote ambaye tunampa umri mrefu, tunamwacha akaishi muda mrefu, basi mwenyewe ataona nunakkisu fil khalqi, tunamrejesha kinyume nyume katika umbo lake. Alikuwa dhaifu, anarudi dhaifu. Alikuwa hana meno, anarudi hana meno. Alikuwa hawezi kujitegemea mwenyewe, na sasa hawezi kujitegemea. Nunakisu fil khalq, ukimpa umri mrefu akawa shebe, mtu mzima mzee, basi namrejeshea. Hamna tofauti baina mtoto mchanga na mtu mzima kama huyu. Nunakisu fil khalq afala yaqilun, hawaoni kwamba sisi sunna yetu duniani kumleta binadamu akaishi muda fulani, tukamwondoa kwenye udhaifu, kisha tukampa nguvu, tukamrejesha udhaifu tena, tukamtia kaburini.
Na yote ilikuwa njia ya mtihani, ili akija kwangu aishi milele kwa ujana wake na starehe zake, hakuna kuzeeka, hakuna kwenda choni, hakuna hakuna hakuna, starehe juu ya starehe, kama tapasi mtihani wa duniani, mtihani daru ibtila wa daru mtihani. Kwa hivyo moja katika mitihani hii Mwenyezi Mungu hajasema walau nashau kama hizo zilizopita mbili, kasema waman, yule ambaye nuammirhu, tunampa umri mrefu, nunakisu fil khalqi, tunamgeuza maisha yake kurudi kama mwanzo alivyo, badala ya kwenda mbele tokea udogoni mpaka anakuwa kidogo kidogo, anaanza kuwa na nguvu zaidi, halafu anajitegemea mwenyewe, halafu anakuwa nguvu kamili, anajitegemea mwenyewe, bali ana familia sasa, ana nguvu za kufanya jambo lolote, ana amri katika kampuni yake, katika nini, anafanya anavyotaka. Halafu baadaye akienda mbele huko anaona anarudi tena, grafu imepanda juu to the qimma top, sasa hivi inakuja chini, sasa inashuka chini mpaka kama alivyokuwa mwanzo tu kwanza kazaliwa na sasa kafa. Subhanallah. Afala yaqilun, hawatumia akili zao. Kwa hivyo inakuja aya, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Tayib, haya maneno nini alaka baina tungelitaka katika hali za motoni na katika hisabu, na kwamba tungeliwafunga midomo yao tukawacha vipofu wasione, wakawa njia hawaijui, tukawabadilisha tukawafanya kama mawe. Haya yote haya alafu nakuja maallamna shira. Nini alaka hapa? Hii alaka kama unavyosema Sheikh Saleh Samurai Khalid Fadhil Samarrai anasema iko alaka kubwa, kama kwamba vitu vyote vilivyotajwa hivi, mtu asije akasema haya ndio maneno ya mashairi tena, haya ndio maneno ya watu wanokaa wakatoa stories zisizokuwa na maana, asatirul awwalin, maneno ya zamani, visa vya zamani. La wallahi, hii si story wala si maneno ya kutunga wala si maneno yote haya maneno wanasema washairi. Ama haya maneno wama allamnahu shi'ra, ikiwa haya maneno yatawafanya watu maneno mengi Qurani kama mshairi anatunga tu, kwa sababu mshairi anapokwenda anazama katika khayal, katika imagination, katika kutafakar na kuleta vitu visivyoishi visivyokuwemo duniani, lakini akili yake inavyompa vipi anaweza kuwa na power ya kuweza kutafakar mambo yasiyoonekana. Hivi ndio akaambia la wama allamnahu shi'ra, kabla hamjasema maneno hayo, maneno kama mshairi mmekuwa Muhammad leo, wama allamnahu shi'ra, hatukumfunza mashairi. Wama yanbaghi lahu, wama yanbaghi lahu, wala hayatakikani kwake hayo kwa mwenye kusema maneno ya mashairi. Wama yanbaghi lahu, haya yote in huwa si chochote haya illa isipokuwa dhikrun, ukumbusho, wa Qur'anu mubin, na Qur'ani inayobainisha mambo. Naam. Kwa hivyo wama allama Allahu rasulahu shi'r, abadan hajamfundisha. Walaysa lahu an yakuna sha'iran, haiwezekani. Na kwa nini awe shair? Lianna shair, mshairi huwa anafanya nini? Mshairi, ashair yahim fi adwiyati albatil, anatangatanga na kutembea katika mabonde ya batil, mabonde ya maneno ya kudanganyana na kuchokozana na kusifiana. Ndio shairi alivyo, sio? Ama huyu sio katika washairi. Wama allamnahu wama yanbaghi lahu, haiwezi kuwa, haimpasikie kuwa mshairi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema washuarau yattabi'uhumul ghawun. Surati Shuara aya za mwisho 224, sawa washuara, na watungaji mashairi, yattabi'uhumul ghawun, ni wapotofu tu ndio wanaofuata. Alam tara, huoni, annahum, yakuwa washairi, fi kulli wadin yahimun, unaona wanatangatanga na kutembea tembea katika kila jimbo, katika kila bonde, mabonde ya maneno, mabonde ya fasaha na lugha, maneno ya khayal, kukaa kutafakari na kuweza kuleta maneno haya na akaweza kutunga maneno Ndani yake mna kheri na shari, ndani yake mna sahihi na batil, ndani yake mna mambo mengi. Hum yahimuna fi kulli wadi, wanakaa wanaonesha utukufu, eloquence, lugha yao, uhodari wa kusema, uhodari wa kutunga. Kwa hivyo hajali iko anasema kweli au uongo, almuhimu aseme maneno ya kufurahisha. Huyo ndio shairi, na Mwenyezi Mungu hajamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo. Muhimmatuhu, mission yake, kazi yake aliyopewa sio kutoa mashairi ukafurahisha watu, kukusanya watu kama walivyokuwa wakifanya Makureshi siku za musimu wa haji, wana nini, wana soko Ukadh, na soko nyinginezo walikuwa wakikaa wakitunga mashairi na kushindana. Wa innahum yaquluna ma la yafalun, kama ilivyokuja katika aya hapa, wa innahum la wa annahum, ina kwamba wao yaquluna ma la yafalun, wanasema mambo wasiyoyafanya. Mwenyezi Mungu hapendi, anachukizwa sana kwa jambo kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, katika sura Saf. Jambo lenye chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu mtu kusema jambo alafu asifanye. Ila alladhina amanu wa amilu salihat, walioamini na wakafanya mema, basi hata katika mashairi stage ya ushairi unapungua, kwa mashairi yake ya upande mmoja less than 50%, kwa sababu mambo ya kheri tu ataja, mambo ya shari hataji, mambo ya kweli tu ataja, mambo ya uongo hataji. Kwa hivyo ila alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru Allah kathira, akiwa anataka kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, nayo time ya ushairi tena hakuna. Wa dhakara Allah kathira min ba'di ma dhulimu. Naam, subhanallah. Kwa hivyo utaona kwamba ushairi anatembea katika kila bonde, wanatangatanga wakileta ya batili na kweli na ya uongo. Shairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hassan ibn Thabit. Huyo Hassan, jambo lolote mtu akianza kusema jambo dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Hassan jibu huyo, anainuka Hassan anasema huyu shairi alikuwa akiitwa Fahal, Fahal min fuhuli aljahiliya, Fahal min fuhuli aljahiliya. Fahal yani nini kwa Kiswahili? Fahal, mafahali wawili hawakai zizi moja, sio? Fahal mnyama yote dume anakuwa na nguvu, sio? Katika ambaye maana nini kwamba fahal katika field ya shairi ni kwamba mtu akiingia hakuna anaweza kumshinda katika ushairi, anakuwa siku zote mshindi na anashangiliwa na mtu katika kabila lake. Kuna mshairi alikuwa hodari, basi anafanya kila aina shangwe na furaha na nini na kufanya walima na nini. Kwa nini kabila letu tuna shairi fulani na fulani? Na ndio kwa maana katika jahilia kulikuwa na watu waliozama katika mashairi. Mashuara aljahiliya, alhamdulillah, mashuara aljahiliya walikuwa top katika lugha, katika kuweza kupanga maneno katika kila asr, katika kila period of time. Ujahil kabla Uislamu yani, ulipoanza Uislamu, wakati wa Al-Abbasiyya, wakati wa Umawiya, wakati wa nini, hata wakati wa nini wa miaka ya karibuni, mpaka wa mashuara al-asriya wa sasa wanaoishi katika karne za mwisho hizi, kuna mashairi aina mbalimbali, lakini kwa huyu ni fahal min fuhuli aljahiliya. Falamma jaa alislam, ilipokuja Uislamu, saqata shi'ruhu, stage ile ya mwanzo imepungua, imepungua sana. Wakasema kwamba waqala shi'ru Hassan, mashairi yake ya Hassan fi jahiliya min ajwad ash-shi'r, ilikuwa katika mashairi ya hali ya juu kabisa. Na ndio anasema, akasema Hassan ibn Thabit, ash-shi'r nakid, kulaumiana, kutoana ubovu wake mtu kune shambuliana, Babuhu shar, mlango wake ni shar, hakuna khair ndani yake. Babuhu shar, fa idha dakhala fi alkhair dha'uf. Wanalaumu mimi kweli mshairi juzi, lakini leo mshasema ashhadu an la ilaha illallah. Utegemee kuwa na stage kama mwanzo. Napunguza fikra zangu, akili yangu, uongo wangu, udanganyifu wangu naweka pembeni. Kwa hivyo akishaingia katika mambo ya khairi dhauf, au lan, kauli nyingine inalainika, shairi lake linalainika, liwi strong kama mwanzo. Anasema fa idha dakhala fi alkhairi dha'uf. Hadha Hassan bin Thabit, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ushairi lazima Ahujumu nini? Upumbavu, alhamq, upumbavu lazima ahujumu, aoneshe kwamba yeye mtu mwenye kuweza, mwenye hikma na mwenye kuweza kupanga maneno na uhodari, kutaja habari ya vita, mafarasi, kujiita fahari na kadhalika. Wakati miaka ya nyuma ya baadaye, anaitwa Abu Tayyib al-Mutanabbi, alijifanya mtume kwanza wakati wa ndani, akaja mwisho akasamehewa akatoka. Huyu alikuwa shairi mkubwa sana, shairi, mashairi yake hata katika maneno unaposoma unahisi hikma ndani yake, kila ubeti na hikma yake. Anasema nini? Anasema wewe unaona mimi unanidharau, hujanijua mimi bado, wewe ngoja siku nitopokasirika nikafanya jambo. Anasema idha ra'aita nuyuba al-laythi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Idha ra'aita nuyuba al-laythi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukiona meno ya simba yametoka nje usifikiri kama anacheka. Haya maneno mazito, yani tena kwa vipi anavyoonyesha ushujaa wa mtu anapokasirika na kwa vipi anafananisha kama simba. Akasema maneno, akasema ana alladhi, Abu Tayyib al-Mutanabbi huyo, ana alladhi nadhara al-a'ma ila adabi, ana alladhi nadhara al-a'ma ila adabi, mimi ndio yule ambaye kipofu ameona mashairi yangu. Na anasema nini? Alafu anasema wa asma'at kalimati man bihi samamu, wa asma'at kalimati man bihi samamu, na ameyasikia maneno yangu yule aliyekuwa kiziwi. Akasema maneno, hata anasema maneno aliyosema ndio sababu ya kufa huyo mtu. Akasema alkhailu wallailu walbaidau ta'rifuni wasayfu warumhu walqirtasu walqalamu. Katika kujisifu, hebu niambie, mtu ana sifa hizi kweli? Yeye mwandishi mzuri, lakini hakuna mwoga jaban kama yeye. Akasema alkhailu, mafarasi wa vitani wote, wallailu, usiku ambao watu wanaogopa, walbaidau, jangwa lilokuwa kiza, in the wilderness, walbaidau. Mambo matatu yote haya yanataka shujaa, sio? Alkhailu, taka farasi, mtu faris alikuwa shujaa, wallailu, na usiku, walbaidau, jangwa kubwa na kiza na mapitisho kwa jangwani, taarifu ni vinanijua mimi nani. Tazama kibri, ndio akaambiwa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lah, hatujamfundisha shairi wala haipasikie kwa mshairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja na muhimma, mission nyingine kabisa, adhikr wa Qur'an mubin kama alivyosema. Kwa hivyo akasema wasaifu, na upanga unanijua ushujaa wangu, warumhu, na mkuki unanijua ushujaa wangu, walqirtasu, na karatasi najua ushujaa wangu wa kuandika mashairi, walqalamu, na kalamu namna gani kuikamata nikaandika mashairi. Jamaa alikuja akamvizia vizia, anta alqail الخيل والليل والبيداء تعرفني والسيف والرمح والقرطاس والقلم, wewe ndio unasema hivi, hatuoneshe ushujaa wako, mimi hapa nakuja kupigana na wewe. Ikawa nikapigana akafa. Ikawa ndio sababu kilichoamua maneno ya uongo haya. Maneno yanasemekana, na kunasemekana kwamba alitekwa kauliwa hivi, hikayati nyingi sana. Kwa hivyo hapa ikiwa mashairi ni useme uongo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kuwa shair, wama huwa bishair qalila ma tadhakkarun, huwa si shairi. Na anapoambiwa shairi, mshairi, kwa sababu haiwezi kuwa sema tu hivi, lazima kuna baadhi ya ayat zinaelekea upande wa shairi. Quran si shair wala si nathar, mchanganyiko wa kila kitu, lakini maneno ya hikma, maneno ya sheria, maneno ya mwelekezo, siratu mustaqim. Hii ndio maana dhikr wa Quran mubin, yenye kubainisha yale mambo anayotaka Mwenyezi Mungu abainishe. Kwa hivyo ikiwa akasema shairi, basi imesadifu kama ni shairi, lakini sio kusudio lake. Kwa nini wao wameshikilia huwa shairi? Hajashikilia sana kama wameshikilia baadhi ya wakati wamesema sahir, lakini katika kuni hapa Mwenyezi Mungu anapomtetea kwamba hajawa ni shairi, Kwa sababu akisema kwamba shairi na watu wakasadiki, unaona shairi si maneno Allah, Allah hapandishi mashairi. Kwa hivyo ni maneno yake mwenyewe, kwa hivyo maneno ya kutunga, kwa hivyo haya maneno hayajatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo wewe si mtume wala si chochote. Walikuwa wanaloania katika point hiyo. Naam, akikataa kwamba yeye sio mshairi watajulikana kwamba nini, kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu, la tumpagize ujinga kwamba yeye ni shairi. Wal umma al-arabia, umma wa Kiarabu, fasaha yao kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja, jahilia, washairi wakubwa wakubwa, watu wa jahilia. Hata Makka katika siku Ukadh walikuwa wanafanya mashindano, halafu shairi linaloshinda linatundikwa ndani ya Kaaba. Maarufu kuna muallaqat al-ashra, mashairi 10 yaliyotundikwa yale, nao best yao akina Mruu al-Qais, kina Antar. Nasikia ukisahau Antar maana kwa ushujaa mtu Antara bin Shaddad na shairi lake alikuwa Ali ibn Abi Talib na babake Abu Talib. Katika watu mashairi toka Ali ibn Abi Talib wakati wa Uislamu, lakini Abu Talib toka wakati wa jahiliya. Lakini hasa waliosifika kwa kutundikwa mashairi yao hawa 10 wanajulikana al-ashra, ambao mashairi yao muallaqa yametundikwa kama Labid ibn Rabi'a, Antara, An-Nabigha, Taraf ibn al-Abd na wengineo na wengineo, Ru'ul Qais, hata Al-Khansa mwanamke na kisa chake. Siku moja tulipata fursa tukipenyeza yeye na watoto wake, alikuwa mshairi vipi, na ndugu yake Safwan alipofariki katika jahilia, kaombeleza na kalia na kaleta mashairi ya hali ya juu kabisa katika stage ya utungaji. Na alipokuja akafa, alipokuja kuingia katika Uislamu kabadilika Al-Khansa. Na siku alipokufa watoto wake wanne, siku alipokufa watoto wake wanne, alikuwa anauliza vipi hali ya vita. Waulize watoto wako kwanza, atakujua vipi hali ya vita ambayo tumeshinda alhamdulillah. Alafu baadaye na watoto wako wamekufa shahidi, alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu ameniruzuku watoto kwenda peponi, na namuomba Mwenyezi Mungu aniweke pamoja nao. Wapi kilio cha wakati wa jahil kwa kufa kwa ndugu yake Safwan, na wapi watoto wanne wake mwenyewe, na hajalia bali furaha. Tazama Uislamu unaofanya nini? Huyu shairi Khansa ni mwanamke alikuwa hodari sana katika mashairi. Naam. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi na kaumu miaka 40, hajasema hata siku moja shairi, wala alikuwa hajui, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijaribu kusema baadhi ya ubeti na anakosea ndani yake. Kwa hivyo ilipokuja Qur'ani wakasema innahu shair, wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, wanarudiana, wanasema nini? Wanasema kama Utaiba ibn Rabi' anasema, wallahi law qultum sha'ira, kama mkisema kwamba huyu ni shair, lakadhabakum al-arab, Waarabu wote watakuambia waongo nyinyi, jamian, wote kwa pamoja watakadhibisheni na kusema uongo. Innahum yaarifuna ash-shi'r, wanaijua shairi vizuri, na maneno ya Muhammad haya Qur'ani si shairi. Ukitazama wazni yake, ukitazama nao ya maneno yani tofauti kabisa na mashairi. Kwa hivyo watakwambia ni kwa ni uongo. Na inakuja hapo wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu walan yastati' aslan, hawezi kabisa. Mwenyezi Mungu hajamfanya akawa anajua, na hii ni fadhila kwake na ni hoja kwake kwamba si mshairi. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu anasema wama kunta tatlu min qablihi min kitab, katika aya hujawa ukisoma kitabu chochote kabla yake, yani hujasoma ummi, wala takhutuhu biyaminik, wala ulikuwa si mwandishi kwa mkono wako kulia, idhan laltaba almubtilun. Kenda katika Al-Ankabut aya 48 hii, Wangelisema wakawa na shaka, wangelikuwa umesoma umepata ilmu hapa na hapa, basi wangelisema mengi watu, wanaona kapata huyu kasomeshwa. Na kwa hivyo ni fakhar kwake kwamba alikuwa ni ummi. Kulikuwa ummi kwake kumesababisha kwamba nini, kwamba yeye ajulikane kwamba nini, kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu kweli iliposhuka Qur'an. Anasemekana kwamba alipokuwa anataka kuleta shairi, kama mfano huyu Tarafat ibn al-Abd katika wajahilia alisema maneno satubdi laka al-ayamu ma kunta jahila, satubdi laka al-ayamu ma kunta jahila, siku zikipita zitakufunulia yale ulikuwa huyajui utakuja kuyajua baadaye. Nyamaza, stahimili mpaka nini kesho siri, kesho kitakuwa kinajulikana. Kama Waarabu wanasema leo bifulus bukra bibalash, leo utoe pesa ili upate information hiyo, kesho utapata bure. Unaona, ishakuwa kukuu tena, kila mmoja kishapata. Kwa hivyo kitu kipya siku zote kina thamani. Kwa hivyo wanasema huyu Tarafa ibn al-Abd anasema satubdi laka, itakufunulia upate kujua yale yalikuwa siri. Satubdi laka al-ayamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari ma lam tuzawidi, itakuletea habari bila wewe hata nini au kuyatafuta. Mala tuzawidi. Hata akasema satubdi laka alayamu ma kunta jahila, Mtume sasa akasema, alafu huko alafu nini, wayatika ma lam tuzawid bil akhbar. Hata hii elekei kama ni shairi. Shairi nasema nini? Wayatika bil akhbari ma lam tuzawidi, yeye akasema ma lam tuzawidi, yatika man lam tuzawidi bil akhbar. Au kama jingine kasema Labid, ala kulli shay'in ma khala Allah batil, ala kulli shay'in ma khala Allah, chochote kile ghairi Allah basi yote batil, halik, utaondoka, au sio? Na hili mtu kasema huyu kabla Uislamu, alipokuja Uislamu moja kwa moja akaslimu huyu Labid. Kwa hivyo Labid anasema wa kullu na'imin la mahalatun zail, wa kullu na'imin la mahala zail, kila neema hakuna njia yote lazima litaondoka. Mtume sasa akasema nini? La ala kulli shay'in ma khala Allahu batilu wa kullu na'imun za'ilun la mahala. Kinyume haiendi katika wazni, katika vipimo. Kwa hivyo tunaona Mtume sallam alikuwa anaposema maneno anajulikana. Taibu, ilikuja wakati mmoja katika vita vya Hunain, na ghafla walifanywa nini? Walijificha makafiri wa Taif, wakatokeza, walifanya kamin, ambush. Ghafla wakatokeza kwa mchafukoge, hawajua nao wako 12,000. Wa yawma Hunain idha ajabatkum kathratukum falan tughni ankum min Allah shay'a, mliona wengi sisi, lan nuhzam anil kathra, hatutoshindwa na wingi wetu. Kumbe 12,000 na walikuwa akali hapo, wakaanza kukimbizana, hao wanakimbia ndio kwanza wameiteka Maka, wakachukua na watu wao 12,000, 2,000 wachukua Maka, 12,000 wanakwenda kumaliza nini Taif, ili wapate makabila makubwa Maka na Taif, baadaye kabila ndogo ndogo mara moja. Basi bana, ikawa Mtume sasa na ami yake Al-Abbas anapiga kelele na kuwaita tena. Hata Mtume akasema kipande cha shairi, wala hajakusudia kwa ni shairi, ana rasulu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ana rasulu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume wala si mwongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Imekuja katika shairi yuqalu fayusadif, husemwa neno ikasadif kwamba ni shairi, lakini hatukusudiwi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wenye kujua shairi, ambao mshairi lazima anajua alfadh chungu zima na anajua nini vibwagizo vije vipi, wanajua sauti iende wazn na vipimo na nagham, namna gani, ndio washairi walivyo. Awe ana nini control ya lugha, awe hodari wa kuweza kufanya at least baiti za shairi si chini ya 1000, ili nini afikie katika stage wa nini uhodari. Mtume sallam kasoma katika Qur'ani na wenye mashairi, kuna baadhi ya aya zinaelekea mfumo wa nini shairi, kama mfano fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, inakwenda katika nini nagham ya nini ya shairi.
Kasema nini? Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, mustaf'ilun fa'ilatun mustaf'ilun fa'ilatun. Wenye ilmu ya shairi wanafahamu. Kasema nini? Wayukhzihim wayansurkum alaihim wayashfi sudura qaumin mu'minin. Haya yote katika maneno shairi, lakini imepita na mengine yakafuatia kama kwamba si shairi katika Qur'an au katika nini, sura 7, wajifanin kaljawabi wa quduri rasiyat. Kwa wenye shairi watakwambia hichi kipande cha shairi, ubeti wa shairi. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, aina ya shairi, lakini imekuja kama ni maneno desturi, lakini unapita kabisa kama kwamba si shairi. Kama huwa shairi atasema shairi. Kwa hivyo alhadaf, malengo ya shairi wanakuwa nakusudia kuleta khayal, imagination, mambo ambayo si hakika, walkidhib, Na haya angelikubali watu kwamba yeye kweli alikuwa mshairi, خلاص ingelianguka hadhi ya Qur'ani ikawa ni, lakini vipi Mwenyezi Mungu hawezi kubali, eh? Hawasema ma'allamnahu shi'ra wala mama yanbaghi lahu, kwa sababu wamemtuhumu kwa ni shair. Hapa hajatumiwa kama ni kahin au sihir. Baada ya kuwa amepita yale sihir, haiwezi kuwa mchawi. Basi sihir ikiwa ni sahir, ish maana kwamba wengine wamedanganyika kufuata na nyie mmebakia katika dini yenu. Saharakum Muhammad, la tayeb, hawezi kuwa sahir. Na sihir asili yake maneno ya uongo, eh? Wanasema maneno yasiyojulikana, maneno wanasema abrakadabra kama wanaosema. Uchawi hakuna maneno wanasema mtu kumbe anakudanganya wewe, anapitisha uchawi wake kumbe nini. Haya, na huu ndio uchawi, au sio? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawa vile, na washairi daima wanatafuta katika utumiaji wa lugha. Katika wakati wa baada Uthmaniyun walipokuwa wanaiteka Syria na Lebanon na wapi, Ottoman Empire, walipokuja Lebanon katika end of 19th century na mwanzo wa 20th century, wakakimbia kimbia wengi, wakaenda zao wapi? Wakaenda zao Marekani, Europe kwenda kuishi, na hawa wanaitwa shuara mahjar, wamehajiri. Shuara mahjar wako wengi na wengi wengi wakiwa ni Wakristo, akina Gibran, akina Mikhail, Elia Abu Madhi, kwa watu washairi wa lugha ya Kiarabu wanajua umaarufu wao, Abdul Masih Haddad na wengineo na wengineo. Hawa wameishi nje na wametunga na maneno mazito, si kama mashairi mahodari. Sasa katika hao, kama mmoja katika Waislamu ameandika nini ile kupindukia mipaka katika, amesema maulai maulai inni qad asaituka amidan liaraka ajmala ma takunu ghafura walaqad janaitu min adh-dhunubi kibaraha dhannan bi'afwika an takuna saghira au an yakuna saghira. Sio maneno maanake nini? Illa man taba, illa man amana, ila nini? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu anasamehe, anabadilisha sayiat kwa hasanat. Sasa katika jinsi ya kutunga na kutia uongo ndani yake na kupindukia mipaka na ilhali ana imani yake mtu katika hiyo wanaita sha'r al-mahjar, eh? Watu ambao waliohajiri wakati, yani period ya early 20th century. Kwa hivyo wanasema maulai, ewe Mola wangu, inni qad asaituka amidan, nimekuasi maksudi, inni qad asaituka amida liaraka ajmal ma takunu ghafura, ili nikuone namna gani uzuri wako kwa wewe ni ghafiri dhambi, mwenye kughufiri dhambi. Walaqad janaitu min adh-dhunubi kibaraha, na nimeyafanya katika dhambi yale makubwa. Dhannan biafwika, kwa kutegemea na hakika. Dhanna bimaana hakika, eh? Sio dhana kudhani na dhani, wa dhanna annahu alfiraq, alikuwa na hakika kwamba anaondoka dunia, eh? Kwa hivyo inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na hakika kwamba nitapambana na hisabu yangu, kwa hivyo nimejitayarisha kwa ajili ya hisabu, eh? Kwa hivyo nikapata kitabu changu viamini.
Kwa hivyo hapa dhannan biafwika an yakuna saghira, nikahisi kwamba ile janait ni kibari dhunubi, yale madhambi kubwa, kwa kuwa na yakini kwa afu yako wewe itakuwa kwa wewe utaifanya kama ni saghir, kosa dogo, mina saghair, sio mina alkabair. Na si maneno kusema hayo, au sio? Mtu lazima aogope kwa kila dogo na kubwa. Kwa hivyo lazima amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, aya 9 katika sura Zumar. Kwa yule mtu ambaye akiamka usiku na kuomba, akisujudu na akiinuka, yani katika sala, yahdharu al-akhirah, anaiogopa akhira, sija kafanya kosa dogo likamtia motoni. Wayarju rahmata rabbi, na huko anategemea rahma Mwenyezi Mungu. Tatajafa junubu anil madaji, mbavu zao zinatoka katika magodoro yao. Yad'una rabbahum khawfan wa tama, huko na hofu kwamba wasitiwe motoni na tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu atatia peponi. Lazima alkhawf waraja yaende pamoja, mambo mawili haya. Kwa hivyo maneno kama haya yanasababisha watu kuwashajiisha kuistighfar fi almaasi, kukithirisha katika nini? Katika maasi. Inakithirisha watu kutia nguvu nini kufanya maasi zaidi kwa mashairi kama haya. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii ghair shair, si mshairi, bal huwa nabiyun ma'sum, bali ni mtume ambaye anayelindwa na kila kitu, hata kufanya makosa ya dhambi Mwenyezi Mungu anamlinda. Maasum, sadiqun masduq, mwenye kusema kweli na msikio. Zakka Allahu sam'ahu wa basarahu, Mwenyezi Mungu amemtakasa masikio yake na macho yake, wa qalbahu, na moyo wake. Fala yantiqu anil hawa, hasemi maneno kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, yani chochote anachosema ni wahi anaoshushiwa Mtume. Wama allamnahu shi'ra, tunaposema kwamba ma allamnahu shi'ra, hatujamfundisha mashairi, ina maana mbili. Maana ya kwanza, tumemfundisha ghairi ya mashairi, hikma, maneno mazito, hadithi zake, maneno mazito, maneno ya Allah tumemteremshia. Manake ma allamnahu, hiki neno allamnahu, sisi tumemelimisha, sisi tumempa ilmu. Manake ilmuhu kulluhu min Allah, sawa. Wama allamnahu, yani allamnahu nahnu alladhi allamnahu, sisi ndio tuliomelimisha, yani Allah. Kwa hivyo ma allamnahu shi'ra, kullu ilm jaa min Allah, yote ilmu yake imetoka kutoka kwa Allah, haijatoka katika jamii alikuwa akiishi. Walidhalik kanat ummiyatuhu sharafan lahu, kuto alikuwa ummi asiyejua kusoma na kuandika ni sharaf kwake, ili nini? Apokee kila kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct. Kwa hivyo yote aliyosema alikuwa ummi, bila shaka haya maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Akili inasema hivyo, sio? Mali akili inakubali hivyo, ilikuwa sharaf. Manake ingelikuwa ghair ummi, ingelikuwa thakafa yake na elimu yake kaichukua hapa na kwa huyu na huyu, kama waliosema wengine, elimu yake amepata hii kutoka kwa Romani, visa vya kale, visa vya nini kwa Warumi zamani, kuna mtu akakifundisha, kuna wengi amesema. Lakini ummi ni sharaf, ni shahada kwamba alichukua chote amechukua kwa Mwenyezi Mungu direct. Kwa hivyo al-ummi thaqafatuhu min Allah, ilmu yake kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ar-rasulu muallamun min rabbih, amefundishwa na Mola wake. Naam. Na kama tulivyosema, kama mshairi hajawa na thakafa alia na lugha nzito, akawa kwamba quwwat al-khayal, power of imagination ya kuweza kufikiri ikawa kubwa, ikiwa hana ilmu ya nagham, kupanga maneno na vibwagizo na sijui nini, ikiwa hana yote haya, akawa pia ana nini, anamili katika upande wa nini, muziki, musical, maneno yanakuwa musical, yanakwenda kama sauti ya muziki inavyokwenda. Haya yote mashairi wanakuwa wanabobea katika mambo kama haya. Mtume sasa hana yote awe na tharwa, treasure kubwa ya nini, ya alfadh.
Malafzi ya kila neno awe alikuwa anayajua na utumizi wake. Ikiwa anafikia stage hiyo, basi anakuwa mshairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ubeti mmoja hajasema miaka 40 ameishi umran kamila, na nyie hamjamsikia akisema shairi. Leo ghafla amemwambia shairi, akajibu. Kuna mtu akajifundisha shairi baada ya kufika miaka 40, na huko unaonesha kwamba hajawa msemaji wa shairi kabisa. Kwa hivyo haya yote katika upande wa nini, upande wa kumsaidia yeye kwamba nini, kwamba yeye hajawa mshairi. Na wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah, ni dalili ya kuonesha kwamba ni maneno yake yote straight kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wa jahili ulipoondoka na ukaja Uislamu na ukaja wakati wa Bani Umayya, Umawiyin, wakati wa Abbasiyin, wamechomoka washairi wakubwa wakubwa, na wale waliokuwa upande wa kufur wakaslimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kina Hasan bin Thabit na kina Khansa na wengineo na wengineo walikuweko wakati wa Bani Umayya, kina Farazdaq maarufu kwa mashairi yake, Abu al-Ala al-Ma'arri wamekuja baadaye, Al-Asma'i, kina huyo nani Abu Tayyib al-Mutanabbi, Abu Firas al-Hamadani, hayote yote katika mashairi ambayo washairi ambao diwani zao ziko chungu zima na zinasomeshwa katika universities na vyuo vikubwa vikubwa. Kwa hivyo kulikuwa na kisa cha, sijui ukweli wake, lakini kuna jambo limetokezea na shairi mmoja wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan, kwamba shairi mmoja akasema maneno juu ya mtoto wake wa kike Atika. Atika. Kwa hivyo yule mtoto kahamaki na mwanawe Yazid ibn Muawiya akataka kwenda kumua huyo shairi, akamwambia niachie mimi nitatengeneza. Inasemekana akaambia, nasikia umemtungia mtoto wangu wa kike shairi zuri na nini. Yule wa pili kakasirika, anataka na yeye hapo hapo akaanza kuleta maneno hivi na hivi na sifa zake hivi, uso wake hivi, nywele zake. Na yule asikiza kama sijakwambia kama hawa nini yahimuna, basi kuli wadi yahimuna, anajisema hata ana habari kama na mtoto mmoja tu wa kike. Kwa hivyo pengine na sasa sio kauli yangu, haya maneno amesema mazito, liko shairi lake, lakini asema la, mimi mingine nimezuliwa tu, sio mimi nilosema. Akapona. Lakini kisa cha Abu Jaafar al-Mansuri, Abu Jaafar al-Mansur, tunamalizia darasa yetu leo inshallah. Abu Jaafar al-Mansuri huyu alikuwa mjanja, alikuwa yeye akisikia shairi basi hapo hapo analiripiti, na alikuwa na ghulamu wake kijana, akisikia mara ya pili ana tayari, na alikuwa na mtumwa wa kike jaria, akisikia mara tatu tayari. Sasa akija shairi na ile atakuzuia asitoe zawadi kwa hapa, akija shairi ndo kwanza kalitunga na furaha na kwenda kwa Abu Jaafar al-Mansur katika mani wa Abbasia, katika wafa makhalifa Abbasi kabla Harun Rashid, wazee wake. Sasa huyu alikuwa akija shairi akamwambia tushasikia hilo kukuu hilo adima kukuu, haya nataka nikusomee mie kama haya, na yeye anasoma, inakuwa mara ya pili ni vile vile, na kama usadiki huyu ghulamu wangu njoo msome, na yeye anatoa, halafu na huyu jaria nayo ilete. Sasa huyu anaondoka maskini, khaibul amal kawa disappointed, anaondoka. Sasa kuna mmoja katika nani wakati wake Al-Asma'i huyu kasema, huyu Abu Jaafar nitamfanyia dawa mimi. Alikuwa bingwa katika mashairi. Mimi hata siwezi kusoma, naweza nikapiga piga nikakosea sasa hivi. Shairi lake amelitunga kwanza kwanza anajulikana Asma'i, hakuna anayemweza bali. Lakini siku akajibadilisha akasema haya ni mwenye shairi jipya anayetaka zawadi na aje. Ili nini ambwe shairi lako akukuu hilo. Kwamba nini bait hiyo imelala hiyo. It's gone stale, wazungu wasema. Imshakuwa kukuu kama mkate uliokaa jana siku ya pili uta stale bread. It's gone stale wanasema wazungu. Ishakuwa kukuu. Basi Asma'i kapanga shairi na hajajua kama Asma'i bado kwanza tu kidogo kuendelea, Asma'i wewe au sie? Abu Jaafar kasema hili lazima nitoe zawadi. Tena maneno kasema yote atakayeleta basi tutampa dhahabu uzito yale maneno alipoandikia. Yeye kaandika katika bango zito kweli kweli, akasema utanipa dhahabu ya bango langu lile. Na shairi lake maarufu wake hili shairi wanasema nini? Shairi jina lake Sautu safiri albulbul, sauti ya nini? Mlio ndege bulbul, sautu safiri albulbul. Tabana maneno mazito, mimi kila nikijaribu kusoma wanashinda. Sautu safiri albulbuli hayaja qalbi thamali almau wazahru ma'a zahri lahadh almuqali wa anta ya sayyidi li wa sayyidi wa maulai wa mauli li fakam kam tayammani uzail aqaiqali qat'atun min wajnati min lath walad alkhajali فقال لا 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 وقد غدا مهرولي والحوض مال طلبا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت ولي ولي وويل لي فقلت لا تلولولو وبيني ولؤلؤي قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. Maneno mengi, halafu inakuja tena inaendelea, waudu dandandana li watablu tab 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 li طب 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 لي والسقف سق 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 لي والرقص قد طاب لي شوى شوى وشاهش على ورق السفرجل وغرد القمر يصيح ملل فيه مللي ولو تراني راكبا على حمار هزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي والناس ترجم جملي في السوق بالخلخل. Na mengi na mengi refu. Shairi kasema basi chukua dhahabu yako. Kwa hivyo wama allamnahu shi'r wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikr wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu alkafirin. Tutaendelea kidogo aya kesho, alafu tutaondoka kwenda sehemu nyingine inshallah. Hadha wallahu a'lam.